Jamani, legendari ambaye amefanya kazi hii na wengi sana tumejifunza kutoka kwake, Uncle Fred Obach Machoka, jina kubwa jamani. Uncle, good morning.
Morning, good people.
Hey.
Habari ya asubuhi.
Juu tumeanza na zile
Nzuri.
Coaches,
ile makaribisho ya nyaa. Moja, mbili, karibu karibu. Unakumbuka wakati ule?
funga alafu nafungua.
Alafu unafungua.
Yes.
Eh.
Asanteni sana kunikaribisha leo, siku muhimu sana, siku ya redio duniani, na wengi pengine wanasahau kwamba redio ndio mambo yote. I was telling somebody this morning kwamba kuna wakati ambapo ukiamka asubuhi unaingia kwa bafu kama kuna maji mahali, ama wakati mwingine basin tu, basi unajipanguza unajipanguza. Mswaki lazima, ukimaliza kupiga mswaki alafu unavaa nguo. The only thing you look for, kitu pekee unatafuta ni wallet, unatoka. Sasa hata kama nyumbani watu wanauliza Ateya yuko kweli? Nasema ametoka, ngoja niangalie kama wallet iko. Siku hizi kitu muhimu ni simu.
Simu.
Unauliza yuko wapi mwanadada? Ngoja ngoja, nilimuona hapa tu, nilimuona hapa. Alafu hata simu haiko, nafikiri ameondoka. Sasa simu ndio ishara tosha, na hiyo simu ndio radio.
Naam.
Radio.
Mazee,
Asante.
Tumetoka mbali.
mbali sana na tunaenda mbali zaidi.
Uncle, background yako mwanzo tu kabisa haukuwa kwa redio.
Yes.
G for General.
G for general.
G for haukuwa kwa redio.
Uzuie tu.
Hebu tupe kale ndio uingie kwa redio, ilikuwaje na ukaamua sasa mimi hapa ndo naona kuna kusudi langu la uumbaji, wacha nizame kwa hivi vipaza sauti?
Yes. Mimi kazi ambayo nimekuwa nikifanya, nilikuwa nikifanya wakati kabla ya kuingia kwa radio, mimi nilikuwa soldier. I was in the police force, in the GSU, and I was in communication.
Wow.
Tulikuwa tunaitwa masignaler, watu ambao kazi yetu ilikuwa ni kubeba communication equipment kwa mgongo na kusonga tukiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Oh.
Ile wakati huu ilikuwa inaitwa Northern Frontier District, NFD. Sasa mimi nikashiriki katika shindano la radio vile mnakuwa hapa, wewe coaches na Melody mnasema ebu shiriki hapa katika Rembesha Maisha, kuna shilingi 100,000 kushindaniwa. Basi pata potea, nikajaribu nikajishindia redio ya Sanyo katika shindano la Sanyo Juu Sanyo Tops. Wakati huo hicho kipindi kikiwa kina tayarishwa na kutangazwa na jamaa ambaye ni marehemu hivi, alikuwa anajulikana kama Saidi Omari Kasongo, na jamaa mwingine anaitwa Mohamed Ramadhani ama Mohamed Rama Kimbangwa. Sasa mimi niliposhinda, ikawa siwezi kuja Nairobi
Chukua redio yako.
kuchukua redio yangu kwa sababu ya shughuli kule Northern Frontier. Ikawa lazima ningoje mpaka siku ile nitakapopata likizo. Sasa nilipopata likizo, nikaja nikielekea kwetu Kisii, nikasimama Nairobi nichukue redio yangu. Sasa pale producers wa hiyo show walipo nihoji, jamaa moja akasema tu, "Mbona sauti yako ni nzuri?" Nikamwambia asante. Akaniambia ungelitaka kuwa mtangazaji? Nikamwambia ai, sasa mimi ni soja, nitakuwaje mtangazaji?
Mtangazaji.
Akaniambia unaweza tu. Nikamuuliza kuna chapa? Akaniambia iko, iko tena sana. So nikamwambia sasa siwezi, pengine niende kufikiria. Lakini hiyo hali ya kufikiria, akaniambia tunaweza kurekodi sehemu fupi tu katika kipindi ya sehemu ya masignola, alafu tukupatie chapaa kidogo, Turekodi vipindi kadhaa, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, alafu we uendelee na kazi, alafu ukipata tena likizo utakuja. So nikasema no problem. So tukarekodi just a small interview ya tulikuwa tunaita Morse code. Morse code ni hali moja ya kucommunicate katika sauti ambayo sijui kama ushasikia tiri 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 tari tarara tiri tiri tiri. Sasa hiyo ndio ilikuwa competition ya masignaler. Nini? Kwa nini masignaler? Kwa sababu walikuwa wanajulikana kama watu ambao wanaelewa mambo ya mitambo. Sasa kuendorse product ya Sanyo ilihitaji watu kama sisi ambao tumekuwa trained kwa communications kuwa kama ndio tuna market hiyo radio ama vifaa vya Sanyo. Sasa nikafanya hizo ma competition nyingi tu kama dazani, zaidi ya dazani moja, ili iwe ikipitishwa hewani wakati mimi sipo. Sasa ndio nikafanya kurudi kule Northern Frontier, nikaona hii kazi sasa kama hapa Nairobi iko, mimi nahangaika kule kwenye vita, si nifanye vile.
Huko.
Nikacheza kama mimi, nika resign, nikaingia Nairobi.
Ala.
Sasa that is how I started. Mimi sikutafuta kazi. Yeah.
Mashallah.
Nika kidogo kidogo, bahati mbaya mimi nilikuwa nikifanya program ya 5 minutes pekee.
Mhm.
Bahati mbaya yule jamaa ambaye alikuwa ana present hii show, ambaye ndiye ni kama mwalimu wangu Saidi Omari Kasongo, akaaga dunia, na nafikiri ilikuwa ni ugonjwa ambao unatibika siku hizi, TB ni vile walisema.
Yes.
Alafu sasa mimi nikaachiwa majukumu ya kuendesha program ya Sanyo Juu Sanyo Tops kuanzia 76.
Kipindi.
Hicho kipindi kiendesha zaidi ya miaka 22.
Sanyo juu, Sanyo top.
Sanyo Juu Sanyo Tops.
Hata watu walikuwa washaanza kusema, auliza Uncle Fred, Sanyo juu, Sanyo top. Kirie.
Mimi hata nyumbani walikuwa wananiita Sanyo amefika hapa.
Mm?
Yeah, Sanyo kuja salimia watu. Yeah. Vile wananiita siku hizi, we roga roga kuja hapa.
Eh.
Yeah, sasa hivyo kwa ni hivyo.
Mhm.
Na watu wengi tu sasa wakati huo ambao walikuwa ni wenye kusema. Unajua hata katika fani yoyote kuna wale ambao wanatajika. Wakati huo katika utangazaji ni kama mzee huyu sasa ametuacha, marehemu Leonard Mambo Mbotela.
Mhm.
Yeye sasa kipindi chake cha Je, huu ni Ungwana kilikuwa kinapeperusha hewani mara tu ninapomaliza.
Mm.
Mimi naanza saa 5 mpaka saa 6, nikimaliza Je, huu ni Ungwana ikidhaminiwa na Princess Patra, the touch of the soft caress.
Je, huu ni
Ikiwa wacheka.
unasikia haya?
Alikuwa anajiita hivyo? Eh?
Ilikuwa sasa unajua ni kimedhaminiwa.
Ndio.
Eh.
Mm.
Princess Patra ilikuwa ni body lotion.
Oh, nashangaa hiyo ni nini?
Sasa
Mimi nafikiria ni mtu. Oh.
Princess Patra ilikuwa ni product
Oh.
Mm.
Okay.
ambayo ilikuwa ina sponsor kipindi cha Je, huu ni Ungwana.
Eh.
Na sasa katika studio mwenye alikuwa ana present mambo ya Princess Patra ni mtangazaji ambaye alikuwa anajulikana kama Mama Aisha Mohamed. Aisha Mohamed, kama vile huko hapa Melody, na sasa wewe ndio Aisha Mohamed, coaches ndio Leonard Mambo Mbotela.
Yes. Oh, yeah.
Ana introduce akisifu Princess Patra, the touch of the soft caress. Inakuletea Je, huu ni Ungwana na Leonard Mambo Mbotela. Mambo sasa anaingia na vituko vyake.
Mhm.
So he was a very famous person
Mhm.
hizo 70s.
Mhm.
Yeah, sisi tulikuwa tukimuona hivi tunanyamaza kwa sababu tusikie mzee anafanya nini.
Eh. Mhm.
Alafu wengine ni kama Mohamed Juma Njuguna, mlifanya na yeye, ulimuona hapa.
Yes. Mhm.
Mama Hadija Ali, yeah, walikuwa kina Obege,
Charlie. Mhm. Mhm.
kina Salim Mohamed, Mzee Stephen Kikumu katika Sasa News. Unajua kuna tofauti kati ya sisi vile tunafanya mambo, alafu kuna kina sasa Fred Ngetich, kina wale wa habari, kina Odipo na wengine.
Wale wa habari.
Sasa katika habari kama Joseph Kiema, nani huyu Stephen Kikumu akisoma tu, ash, authoritative Stephen Kikumu was news, na ilikuwa inatambulika kwamba kama kuna breaking news, sio mtu yeyote tu anasoma, no.
Yeah.
Breaking news kama tuseme iwe ni reshuffle ya cabinet, lazima kuwe na mtu ambaye kina Hassan Mazoa, hao ndio sasa wenye kutangaza vitu kama hivi.
Kuna wenyewe.
Yes,
Yeah.
Havitangazwi tu na bora si huyu anayesoma taarifa za habari.
havitangazwi. No, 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 no. Hata hapa sasa tuseme kama ni Citizen, ukisikia breaking news, hata jamaa akiwa wapi analetwa, hata akiwa nyumbani anaitwa, nenda mkalete yule aje ku break news.
Analetwa ile command walokuwa nayo.
Yes, ile command alikuwa nayo, sio mtangazaji yeyote tu analeta, anafanya ku break news, habari za kutufikia sasa hivi kutoka ikulu ya Nairobi zinasema kwamba Ateya amefutwa kazi mara moja.
Ala. Hivyo ndio ilikuwa.
Yes, yes, mara moja, yes, hivyo tu.
Rais amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri.
Na kama jamaa alikuwa na bendera inang'olewa kwa gari hapo hapo hapo, yeah, unahama unaenda nyumbani, ni hivyo, ni hivyo, unaachwa pale uchukue matatu, kazi kwisha.
Hapo hapo. Kama ulikuwa safari kwenda, hakuna mjadala. Ukiangalia manake safari mimi najua kwamba kuna baadhi ya vipindi ambavyo pia kwenye TV ukaingia Music Time na kadhalika.
Yes. Oh yes, oh yes, TV nilikuja kuingia baadaye, manake kuna hicho kipindi cha Music Time, kuna jamaa moja alikuwa amepewa, lakini akalete shida na producer, sitaki kusema mengi kwa sababu ya
Oh.
kile maneno mengi, uraibu wake maalum.
Uraibu wake maalum. Naam.
Producer akaja kwa sababu sasa mimi nilikuwa ni mtu wa kutangaza radio, vipindi vya vilivyodhaminiwa, commercial programs ndio nilikuwa nikifanya. Nilikuwa nafanya kipindi kama hicho cha Sanyo Juu Sanyo Tops, kipindi cha Ugua Pole na Luko Z, mahali ambapo tulikuwa tuna kitangaza na marehemu Jacob William Maunda. Tunaenda kwa mahospitali, tunahoji wagonjwa, tunawapatia Lucozade, tunawapatia get well card na vile vile kuwapatia nafasi ya kutuma salamu kwa jamaa na marafiki, kwa sababu unajua ukiwa mgonjwa hospitalini saa zingine unasahaulika. Yeah, so mimi nilikuwa nafanya vipindi kama hivyo. Nilifanya pia kipindi cha Eveready Paka Power Show.
Paka Power Show.
Yeah, tukitangaza betri. Sasa unajua siku hizi ukizungumza betri, saa zingine watu hawajui ni nini. Tochi ilikuwa inatumia betri, radio zenyewe zilikuwa inatumia betri. Sasa unatangaza here comes power, Eveready power, Eveready Paka power. Eveready power comes in two ways, in the red battery for power and the Super 99 for power plus. That is the power that lasts longer. It's ever ready with Kung Fu power. Yes.
Utanunua.
Yeah, unanunua betri haraka sana ya Ever Ready. So ikawa nafanya kipindi hicho, kulikuwa Sportsman ni sawa hasa, kafanya vipindi vingi tu, yeah, ambavyo vilikuwa ni vipindi vya matangazo ya biashara. Sasa huyu producer marehemu Isaac Mwangi Baru akaja akaniambia, Machoka, unafanya show ya entertainment musical show ya rumba top 10, On radio? Nikamwambia of course. Akaniambia sasa mimi nataka, nimeanzisha kipindi cha muziki kwa TV. Lakini I'm having a problem with the presenter. Unaweza kuja ujaribu? Nikamwambia if you want me to, why not? That is how we got to doing that TV show called Music Time, all the way kutoka 1987 mpaka 1993, 6 years nikachoka. Lakini ni kipindi kilikuwa maarufu sana. Music Time ilikuwa ni kama ibada. Watu lazima, kama unataka kusikiza mziki on Sunday evening, lazima utafute mahali kuna TV, na kama hakuna TV kwenu unaenda kwa jirani, na kama jirani hana, mnaingia kwa social halls. Yeah, ilikuwa ni kipindi kilikuwa kikubwa sana.
At least me.
Heko sana.
Kurekebisha mtu, mkikaa na yeye kwanza alikuwa maje maje ni aje, ukikosea mahali, hata nilipokuwa hapa katika studio nikikosea kitu anapiga simu kando, alafu anasema maje, nakusikiliza nakusikiliza maje, lakini yale mambo ulisema pale nafikiri ni hivi. Akwambie ati umekosea, akwambie tu pale vile ulisema nafikiri itakuwa ni hivi. Yani in a very subtle manner anakucorrect, anakukosoa, alafu anakupa pia mawaidha yake ndio uweze kuwa mtangazaji mzuri. So that is one way mimi namkumbuka Leonard Mambo Mbotela. Jambo lingine ambalo naweza kusema namkumbuka Leonard Mambo Mbotela nalo ni kwamba mkiwa naye wakati mwingine mnapiga story tu, wewe hujui kwamba anaangalia kitu fulani. Mnapiga story vile tuingie kwenye tuseme mkahawa, tunakunywa chai, tunapiga story tu, alafu kidogo anakwambia lakini tazama kule, unaona yule jamaa, unaona yule mama vile amevaa, ni ungwana kweli? Ni ungwana?
Ya Rabbi.
Ni ungwana kweli?
Huh?
Yaani visa vyake yeye alikuwa anavitoa kwenye jamii. Vile anatembea tu anaona kitu anaandika mahali, sasa hicho ndicho kitatokea kwenye Je, huu nao kweli ni ungwana? So it was a very what can I say, ni jamaa ambaye hata akiwa kwenye sherehe fulani, akiwa kwenye shughuli zake, bado anafikiria kipindi chake cha Je, huu ni ungwana. Anaona kitu fulani mtu amefanya, anajua hii itaingia katika Je, huu ni ungwana, lazima tumkosoe huyu mtu. So that was the kind of person he was, na kuandika andika vijikaratasi ili awe na content ya Je, huu ni ungwana. And I learned that from that mzee. Kitu kingine naweza kusema kuhusu Leonard Mambo Mbotela, sisi katika Association of Professional Broadcasters, the other day tuli kabla ya hapo actually, kuna wakati ambapo nilipokea watangazaji wa kongwe karibu wote hapo Fred's Ranch. Nafikiri ilikuwa ni 2021 ama 2022 hapo. Tulifanya sherehe kubwa, tukakutana na watangazaji wote walikuja, mzee Leonard Mambo Mbotela, mzee Ali Salim Manga, kina Obege, kina Amina Faki, wote wale.
Manga. Amina Faki, namkumbuka.
Yes, unamkumbuka, hata alikuwa hapa.
Ah, yule bega bega yake angalau sisi huongea.
Yes, kulikuwa na mzee nani mwingine, kulikuwa na Mohamed Abdullahi. Watu wengi tu walikuja, kuna Samilui, unajua wote walikuja katika hiyo sherehe tulikuwa nayo. Alafu baadaye kidogo katika Association of Professional Broadcasters last year tu kuna tulimwalika Kwa sherehe ya birthday party yake last June, tukamfanyia sherehe na tulikuwa watu kina Omole Asiko, nafikiri unajua Omole Asiko.
Mhm. Aha, Mole also my teacher wa sports. Yeah, alinifunza sport yule. Mhm.
Tulikuwa na Tabitha Mutemi, sijui kama unamjua, ndio mwenyekiti.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na kina Pauline Sheghu, kulikuwa na Catherine
Pauline classmate wangu. Pauline alikuwa classmate wangu.
okay, kina Catherine Ndonye, kulikuwa na watu, kulikuwa na Bernard Otieno, Bena mwanaspoti, nani mwingine, we was quite a number of people ambao tulimfanyia hiyo sherehe, tukampatia kwa sababu alikuwa anasherehekea miaka 84.
Eh. Mhm. Bena, Gwiji Spoti. Mhm. Mhm. Oh.
Yeah, tukachanga pesa kidogo 84,000 kila mwaka, 1,000 1,000 1,000, tukampatia.
Mhm.
Akaja na mtoto wake Jimmy, na tulipata nafasi nzuri sana. Tulikuwa pia na patron wetu Dr. Ezekiel Mutua.
Mhm.
Nani mwingine, nikikumbuka nitakuelezea.
Aha.
Wote wale tulimwalika mzee Leonard Mambo Mbotela, tukasherehekea na yeye, tukaongea na yeye, tukasema tutakuwa tukimkumbuka every year. So June tulikuwa tunataka tena tufanye sherehe nyingine, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango tofauti.
Tena. Mhm.
The last time nikiongea na mzee Leonard Mambo Mbotela ilikuwa ni kama wiki 3 hivi, wakati ambapo kijana yake aliniambia, Jimmy aliniambia mzee ni kama hajihisi vyema. Mimi tukaenda na mke wangu mpaka kwake hapa Damu Estate, tukamuona, alikuwa bado alikuwa weak, lakini alikuwa bado anazungumza. Tukakaa na yeye kidogo, nikamuuliza vile anajihisi, akaniambia anapata afueni kidogo. Ilikuwa ndio mara ya mwisho. Akaniambia asante sana Maje, asante umfika hapa kwangu nyuma.
Alikuwa anakuita Maje. Mhm.
Asante sana Maje, umfika nyumbani. Umefanya vizuri sana. So tukaonana, tukampatia kitu kidogo ambacho tulikuwa nacho, hata kama ni chakula. Basi tukafurahi, tukala. Mama Alice akatukaribisha vizuri, tukamwacha. Now the very last time, Jimmy Mbotela kijanake akanipigia akaniambia, mzee, nataka nikwambie yuko wapi? HDU hospitalini, ni mgonjwa. Sasa nikasema tapanga basi, alafu taenda kumuona. Kesho yake ndio nasikia ameaga dunia. So it's been a journey, lakini tunashukuru kwa miaka yote hii ambayo amekuwa mtangazaji. Si wengi ambao wamepata hiyo nafasi ya kutangaza almost 60 years. Na mimi nafikiri sasa nimemjua kwa miaka 47 hivi tangu tukutane.
Mhm.
So mimi nashukuru sana kwa yale ambayo nimejifunza kutoka kwake, na tunasherehekea maisha yake.
Mhm.
Yes.
Asante. Asante Uncle Fred Obachi Machoka, katika kipindi chote hicho kirefu cha miaka zaidi ya miaka 40 cha utangazaji, watu wanakupenda, watu wanakuthamini na umejizolea sifa kedekede. Kwa kimombo unaambiwa very very relevant. Licha ya kwamba mambo mengi yanabadilika, utangazaji kidogo unabadilika, utangazaji unakuwa ni wa kisasa tofauti na pale nyuma, bado umesalia pale katika nafasi yako. Sijui siri yako ni ipi? Utupe haswa kama mimi watangazaji ambao ndo tunajitahidi kwa safari hii tujifunze, siri yako imekuwa ipi kukufanya kusalia kuwa nambari 1 maarufu, tajika na wakupendwa katika miaka yote hii?
Kazi ngumu hapo. Wajua Melody, kila mtu lazima aanze akiwa limbukeni tu.
Naam.
Mhm.
Akibangaiza anajaribu hapa na pale, hatimaye Unakuja kufika mahali ambapo watu wanasema tunatarajia tusikie fulani akitangaza ama akifanya kazi yake. You make a lot of mistakes in life, na watu wengi huchangia. Watu wanaochangia sana sana, mimi ningelipenda kutoa shukurani, ni jamii kutoka mahali unakotoka. Iwe ni babako, iwe ni mke wako, iwe ni watoto wako, jamii yako ikikupatia peace of mind mahali unakotoka, ukipata ile amani, hakuna huna vita nyumbani, unapata kwamba unapofika kazini pia unafanya kazi yako vizuri. So that is one observation mimi nimeona ambayo ni muhimu sana kutaja, kwa sababu if you don't have peace of mind where you are coming from, kama mahali unakokaa, hata kama ni majirani tu, kama wanakusumbua sana, kazi yako haitakuwa nzuri. Utakuwa kila mara unawaza, kila mara hauko katika ile hali ya kuchangamsha, because you are not a happy person, you cannot make people happy. So your background has to give you sense of happiness, peace. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima ujue unazungumza na watu ambao pia wameelimika. Don't think eti kwa sababu tuko hapa sisi ndio watangazaji, eti sisi ndio tunajua mambo yote. Kuna watu ambao ni wasikilizaji tu, lakini wanajua mengi kutuliko. So sometimes kama mtangazaji unapozungumza kuhusu jambo mahali huna uhakika sana, sema hapa sidhani kama nina uhakika, lakini kama kuna msikilizaji ambaye kama hivi sasa siku hizi unajua kuna nini, kuna sasa simu zinakuja haraka haraka, kuna SMS,
SMS, Facebook.
Mitandao,
kuna mtandao kila mahali. Sasa kitu hujui, sema tu sidhani kama najua vizuri, lakini kama kuna yeyote msikilizaji wetu ambaye anaelewa zaidi, wewe fanya nini?
nisaidie hapa.
Nisaidie hapa. Nyakati zetu ilikuwa hii nafasi haiko, ilikuwa lazima uulize mtangazaji mwenzako kabla, ukifanya utafiti kabla ya kuingia kwa studio, ujue umeelezewa vizuri na wenye kuelewa. So research is very important. Mambo ya kufanya utafiti kabla hujaingia studio, ujue unaenda kuongea nini, ujue hali chimbuko ya yale unayozungumzia, ili unapoongea na wasikilizaji uwe unawapatia habari ambayo ni ya uhakika. Wasikilizaji wanaweza kukufunza, lakini nyakati zetu hatukuwa na hiyo nafasi. Jambo la mwisho naweza sema ni kwamba you must change with the time.
Yes.
Okay, wakati wetu tulikuwa tunasikiza miziki ya kina Daudi Kabaka. Ikaja miziki ya kina Mangelepa na kina Mazembe, ikaja miziki ya kina Maroon Commandos na kina Les Wanyika na kina sasa miziki ya watu kama kina Isa, unaona. Alafu sasa siku hizi imekuja miziki ya kina Fally Ipupa na kina Ferre Gola na watu wengine kama kina Suzanna Owiyo, watu modern. So you got to as a presenter lazima ujue kama wewe ni mtangazaji wa mambo ya muziki kama mimi, ni ngoma zipi ambazo zimekuja zipya za kupendeza. Lakini zaidi mimi nimekuwa nikipata ngoma zingine ambazo hata kama ni mpya, kama ziko na mambo ya matusi, hizo mimi naweka kando, kwa sababu mimi najua kwamba kipindi changu huwa kinasikika na waliokuwemo na waliomo au wote sasa wanakuja kama jamii.
Na mimi najua kwamba tunasikizwa na watu ambao wako ndani ya matatu, watu ambao wanasafiri na watoto wao, na hivyo basi ngoma lazima iwe ngoma ambayo haina maneno ambayo yanaweza kuwakanganya hao watu wanaposikiliza redio. Okay, sasa iwe ngoma ambayo ni nzuri, ni mpya, hata kama ni ya kina Fayatezi na wengine, hata kama ni ngoma ambayo ni ya vijana wa sasa, lakini iwe haina lyrics, mistari ambayo iko na matusi, kwa sababu lengo langu ni kuongea na jamii nzima. So I think that is how wakati watu wamekuwa wanasafiri kwa gari na wazazi wao, wakapata kunisikiliza wakiwa wadogo, sasa wamekuwa watu wazima, wanaendelea kunisikiliza kwa sababu ni kumbukumbu kwamba when I was with my dad I used to listen to this. Unajua, so that young man relieves the memory ya kuwa na mzazi wake na nini, na alikuwa anasikiza mtu fulani, sasa anasema I like that. So inakuwa a continuation. Kama ningelisema let's move away from the old music to the new music, perhaps ningepoteza wasikilizaji wengi sana. So imekuwa ni transitional, pole pole tu una assimilate into the new version.
Eti.
Yeah.
Kwa studio ghafla kwa sababu mzazi kidogo ameshikika.
Yes.
Nikapigiwa simu nikaambiwa nenda kwa mara ya kwanza ufanye Mseto Extra. Najiambia 4 hours. Nilivyokuja hapa ndani nikakupata.
Yes.
Nikakwambia uncle, nimepanic, nimeogopa. Ndio kwa mara ya kwanza nitakwenda hewani kwa muda wa masaa 4. Na ukani encourage sana, ukaniambia usijali, na ukani introduce to the world. Tukiwa na wewe ukasema maneno yako mazuri na waleteni kwenu so and so. Thank you so much. Asante. Miaka 5 iliyopita. Asante uncle.
Siwezi nikakumbuka, lakini
Najua. Imagine.
I can't remember, but I'm glad. I'm glad sasa umebobea.
Asante. Nashukuru.
Now you can do even 10 hours.
Asante. Thank you so much.
Kila mtu lazima aanze mahali na ashikwe mkono.
Naam. Naam. Asante.
Akishikwa mkono anavuka.
Naam.
Yes, so I'm glad kwamba umevuka sasa. Kitu muhimu ukumbuke katika hii fani ya utangazaji, unaweza ukasifika sana. Okay? Na unaposifika usije ukatia tembo maji.
Asante.
Mahali ambapo tunakosea wakati mwingine ni kwamba ukishasifika unajisikia wewe ndio kusema. Wale ambao wamechangia wewe kusifika unawadharau. Sasa mpaka tuheshimu wasikilizaji wetu. You know, Citizen is number one.
Yes.
Yeah, and has been number one for a long, long time.
Naam. Naam.
Lazima tujiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wasikilizaji wetu kutupenda. Sasa kama wametupenda, mpaka tuwape heshima pia kwamba asante sana kwa kutusikiliza kwa miaka hii, na ni kipi ambacho mungelitaka. Every time mimi nikitembea nauliza mtu, wewe wakati ambapo niko studio, wewe hupenda kusikiza ngoma gani? Mtu akinielezea naandika mahali, nikifika studio nacheza, kwa sababu hao ndio wasikilizaji wetu. Lakini tukija hapa studio eti wewe unacheza tu zile ngoma wewe unapenda zikubambe wakati unaenda disco, utajikuta unajichezea wewe mwenyewe. Yes.
Asante.
Unajibamba tu.
Unajibamba tu, hakuna mtu anaweza kusikiliza, pengine boyfriend wako na a few other people. So it is very important kwamba tuwe tuna synergize na mashabiki wetu.
Yeah.
Tunajua kwamba hao ndio wametuweka mahali hapa, na kama wametulete mpaka hapa kuna sababu, na hiyo sababu lazima tuwe tukifanya utafiti kila wakati na kufanya vile wanavyotaka. It is a very difficult space, but we gotta do that. Yes.
Asante.
Asante sana anko, nashukuru. Mi najua kila wakati umenishauri, hata wakati ule nikianza Jambo Kenya na kushikia roga roga, unaniambia ah, kijana unaweza.
Yes.
Nikishika unasema ah, nimesikiza. Ah, unaweza. Sasa sina wasiwasi. Hata ni kama sipo najua boma imesimama.
Iko sawa. Yes.
Nashukuru manake ushauri wako kila wakati. Uzuri wako wewe kawaida unapiga simu mtu akosona piga simu.
Yes.
Sema hapana wewe, hapana hiyo. Haubembelezi.
I say, hapo my DNA kwa kubembeleza hakuna.
Unasema vile ilivyo. Hakuna.
Mimi nasema vile ilivyo, kwa sababu mimi husema vile siku hizi wanasema eti sema ikutoke.
Ikutoke.
Mimi ndio huyo sasa. Mimi sina kitu ambacho nimeficha tena. Mimi nasema kikiwa rohoni, toa mdomoni, alafu tembea, uache roho ikipiga damu.
Usonge mbele.
Hiyo ndio kazi yake.
Melody, wekea anko hiyo ngoma.
Radio Citizen.
Radio.